Wewe ambaye wanisikiliza sasa haujaoa, basi kama hujakwenda huko, anza upya, chukua haya ambayo leo ninakupa. Wewe uliyeoa jana, kama ulikuwa upo kama fashion, badilisha gia juu kwa juu, iweke ndoa yako kuwa ni ibada. Muislamu, sisi tukaitwa ummatun marhuma, umma uliohurumiwa wa Mtume Muhammad. Sisi kila kitu chetu kimetengenezwa kuwa ni ibada. Kuna ibada za kufanya na ibada za kuacha. Kila kitu kwa Muislamu. Kuna matendo ukiyafanya ni ibada na kuna matendo ukiacha ni ibada. Cha msingi, tengeneza nia yako katika hayo. Ukiwa na nia bora ukaenda kusikiliza muhadhara kama huu, umo ndani ya nini? Ibada. Kwa nia nzuri, sio kwa sababu mashetani ya kwenu yanakusumbua. Una nia njema ukaacha ulevi, kuacha kwako kulewa ni ibada. Kuna watu hawalewi, wakilewa mashetani wanawasumbua. Hiyo sio ibada. Wewe unaogopa shetani, subiani atakutesa. Hatukuzungumzii wewe unayeabudu mashetani. Tunamzungumzia mtu ambaye kaamua kwa maksudi, pombe ni haramu, imekatazwa, silewi. Sio kaacha kwa sababu hana pesa. Hazini sio kwa sababu, maana kuna mtu mwingine kashatongoza, washapatana, lakini kaachwa solemba. Wewe sie. Nisubiri nakuja saa 10, hakuja. Wewe sie. Hataki kwa sababu ni haramu. Kwenye Uislamu kuliacha lililokatazwa ni ibada. Sasa Muislamu ajue hatuna muda wa kuchezea. Mwenyezi Mungu sisi katupenda. Kwa hiyo ndoa ni nini? Ni ibada. Munapendana ninyi, munasaidiana ninyi, munatoana kiu ninyi, munapikiana ninyi, lakini bado Mwenyezi Mungu anakupeni nini? Thawabu. Ummatun marhuma. Sababu yetu ya kwanza, ndoa hatujaiweka katika nafasi yake. Ikiwa umeweka kwamba sasa nataka kuongeza orodha, qaimatul ibada, orodha sasa ya ibada zako, unasali, unafunga, unatoa sadaka, unajitahidi kufanya kadha wa kadha. Sasa nataka kuongeza na jambo la ndoa, nayo ni ibada nyingine.